Koma ama kusita kuweza kutumia madhabahu kuendeleza siasa zao, ibada na kuweza kuendeleza siasa ambazo hazina ujenzi wa taifa. Wanji Sostin na taarifa hiyo.
Wakizungumza na wanahabari mjini Bungoma wakiongozwa na Callistus Barasa, viongozi hao chini ya shirika la Interfaith wamewataka wanasiasa kuheshimu madhabahu kwenye kampeni za Kabuchai.
We urge our political leaders to exercise caution when engaging in politics, as our people have been seriously affected.
Watu kuweza kuleta amani katika eneo ama katika taifa kwa jumla ni wawe watu wanaomheshimu Mwenyezi Mungu, ni watu ambao wanaheshimu mahala ambapo watu huenda maombi, maana mahala tunapoombea na kumcha Mwenyezi Mungu ni mahali pametakazwa, na kwa hivyo hakuna msaa ambao unaruhusiwa mahala pale.
Kadhalika wamewataka wanasiasa kusita kujihusisha kwenye usimamizi wa taasisi mbalimbali zikiwemo kiwanda cha sukari cha Nzoia na chuo kikuu cha Kibabii ili kufanikisha uongozi bora kwa manufaa ya wakazi.
But as religious leaders, we note with concern that our institutions such as Nzoia Sugar Company, Kibabii University, Sang'alo Institute, and amongst the others should be run professionally for the better productivity and development of our people. These institutions should be able to be independent and free from political interferences.
Katibu mkuu wa madhehebu ya mbalimbali Christopher Wanyonyi amesema kuwa mgawanyiko uliopo kwenye chama cha Ford Kenya umesababisha uhaba wa maendeleo.
Mvutano wao na wafuasi wao unasema umeharibu umoja, upendo na maendeleo yetu ya kaunti yetu ya Bungoma. Kwa hivyo yetu ni kuwaombea kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyeleta muungano wa watu wake na ambaye analeta msamaha kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo aunganishe hawa ndugu zetu ili sisi wote tuwe na mwelekeo mmoja.
Amewataka viongozi hawa kuzingatia maslahi ya Wakenya hasa wakati huu kuna mgomo wa wahudumu wa afya.
Wangekuwa wanatafutia watu wetu soko ya kuuza mazao yao ili wawe na pesa kwa mfuko waweze kusaidia watoto wao wanapoenda shule. Kwa sababu watu wetu wanateseka sana kwa sababu hawana hata pesa ya kununua maski peke yake, hawana pesa ya kununua hata kalamu ya watoto wao kwa sababu wana mazao ya mashamba wamepata, lakini mahali pa kupeleka hawana.
Naye David Kibeti anayewania kiti cha eneo bunge la Kabuchai kwa tiketi ya chama cha United Green Movement ametoa wito kwa vijana kutotumiwa kuzua vurugu wakati wa kampeni.
Wakati wa sasa na wakati ujao. Nawaambia ya kwamba si wasitumiwe kwa sababu wao ndio wana nguvu. Na mkisikia ya kwamba tutakuwa na kelele ama urushaji mawe, mambo kama hayo, mara nyingi ni vijana wanaotumiwa.
Wanji Sostin, TV47.
Nam, shukran sana Wanji Sostin.